Supermodel wa nchini Tanzania ambaye anafanya kazi zake nchini Marekani, Herieth Paul, Ijumaa hii amethibitisha kuchumbiwa ama kuvalishwa pete ya uchumba na boyfriend wake ambaye naye vile vile ni modo ambaye anaitwa Monywiir Deng Darjang, ambaye historia yake kiukweli, biography yake sio kubwa kihivyo mtandaoni, lakini nimeona sehemu moja kwamba asili yake ni Kenya. Kwa hiyo huyu amekuwa ni boyfriend wake. Kama unamfollow Herieth Paul, bila shaka utakuwa umemuona akiwa naye mara kadhaa. Kwa hiyo wamekuwa pamoja kwa muda sasa, lakini sasa hivi wameamua kuchukua mapenzi yao katika hatua inayofuatia, yani uchumba. Na Herieth Paul ameshare picha katika akaunti yake ya Instagram na kuandika, "My best friend proposed last week. He called my mama and asked for her blessing before asking me to marry him. I can't wait to grow old together. Love you." Akawa amemwambia, amemtaga hapa Monywiir. Hapa anamaanisha kwamba rafiki yangu ameomba mkono wa ndoa wiki iliyopita, yani amempropose. Alimpigia simu mama yangu na kuomba baraka zake kabla ya kuniomba anioe. Siwezi kusubiri kukua pamoja na kupenda. Naye vile vile Monywiir ameweka picha hizo pia na kuandika, "God is love, love is life, life is a journey. This journey is ours to walk together forever." Kwamba Mungu ni upendo, upendo ni maisha, maisha ni safari, na safari hii ni yetu kutembea pamoja daima. Ndivyo ambavyo ameandika boyfriend wake. Watu wengi sana wamempongeza Herieth Paul kwa hatua hii, akiwemo Nancy Sumari ambaye ameandika, "Congratulations, wishing you all the happiness there is." Muona Salama, Mina Ali, Idris Sultan, Kifesi, Martin Kadinda, Julita Kabete. Hawa ni miongoni mwa Watanzania ambao wamempongeza, lakini mastaa kibao kama vile Gwyneth Paltrow huyu pia amempongeza, na mamodo kibao wa nchi zingine kwa mfano kama Jordan Elizabeth wamempongeza hapa. Kwa hiyo blue ticks nyingi sana unaziona kwenye comments ya posti hii ya Herieth Paul. Nasi pia tunampongeza Herieth Paul kwa hatua hii.